Hasan Basri pia na maneno mengine anasema, Ibnu Adam, ewe mwanadamu, innama anta thalathatul anfas, wewe mwanadamu umepewa ni pumzi tatu tu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nafasun tanafastahu, kuna pumzi uliyoipumua, fa innaka lan tastatia an taudahu abadan ila yaumi alqiyama. Ile pumzi uliivuta shahiqan wa zafir, umeivuta na kuitoa hii pumzi sasa hivi unaitoa hapa, hii hairudi tena, hii itarudi katika hesabu yako siku hiyo ya Kiyama. Takuja katika hesabu hii pumzi yako. Ya Rabbi, hii pumzi aliipumulia msikitini, wala hii pumzi hakuipumulia juu ya kifua cha mke wa mtu. Allahu billahi min dhalika ya Rabb. Hasan Basri yaqul madha? Ij'alu a'marakum thalathata al-ayyam, fanyeni wanadamu kwamba kila mmoja kati yetu ajalie kwamba maisha yake kapewa na Allah ni siku ngapi? Siku tatu. Kuna yaumun madha, kuna siku ya jana iliyopita, alafu kuna yaumun antum fihi, kuna siku ambayo leo wewe ndio upo sasa unaitumikia siku ya leo. Yaumun madha, kuna yaumun antum fihi, kuna siku ambayo wewe leo mwanadamu unayo. Alafu baada ya siku ya leo kuna siku ambayo mwanadamu unayo inayokuja ya kesho. Nani ambaye anajua kati yetu siku ya kesho ataifikia? Hakuna ambaye anayejua zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna alaykum lahafidhin.